Kuna makachero wa Mamelodi Sundowns pale wakiwaangalia.
Mamelod wanatufuatilia sana, wanatufukunyua mno, yani wanajaribu kudili na sisi kwenye kila namna. Nyie mnaona tu watatu, sisi Yanga tumegundua wana watu zaidi ya 20 hapa Tanzania. Wanatufukunyua. Kuna watu wamepewa kazi ya kufuatilia tu peji za Yanga, Yanga wanaposti nini. Kuna watu pale wamepewa kazi ya kumfuatilia tu mwenyekiti, nitakuwa nazungumza nini, wafanye tathmini zao. Kuna watu wanakuja viwanjani wana makaunta book wanajaza tu maandishi. Kwa hiyo wana Yanga watakiwa waelewe mechi ya robo fainali ilishaanza baada ya draw kupangwa. Yaani mechi ilianza pale. Kwa hiyo yote mnayoona haya kwenye timu yetu yanatokea yanaendelea. Pia muelewe kuna mipango viongozi wa Young Africans wanaipanga kwa ajili ya mechi ya Mamelod. Wanavyotufukunyua fukunyua hivi sio kwamba hatuoni, tunaona. Na sisi kwa ukubwa wetu, hii klabu ina zaidi ya miaka mingapi?
89.
Hii klabu ni kubwa mno kufukunyuliwa fukunyuliwa na Mamelod Sundowns. Kwa hiyo sisi kama wanamfuatilia pia mwenyekiti, kwa wapeni ujumbe Mamelod. Wanavyotufukunyua fukunyua hivyo, sisi tumeshaishi kesho yao, tumeshajua nini tunakwenda kuwafanya. Waambieni Mamelodi Sundowns, nyie waandishi mlionifuata, kawaambieni Yanga ni kubwa mno kufuatiliwa na makaunta book. Sisi tunawasubiri pale Benjamin Mkapa, pale ndio moto utakwenda kuonekana na watakwenda kuijua vizuri Yanga inafananaje pale.
Watapigwa kama ngoma.
Sijui hilo umesema wewe, ila sisi kama Yanga.